Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.
Shabiki wa timu gani hapa?
Mimi ni shabiki asilimia kubwa ni Simba.
Simba. Bana, ligi kuu jana Azam wamedondosha alama. Ahmad Ali Ibenge. Ibenge ameanza kudondosha alama ndugu yangu. Na ligi yetu tunavyojua hii maneno mengi. Itakuwaje ndugu yangu Ibenge pale Azam?
Kifupi ndugu mtangazaji, ni kwamba kuhusu ligi na timu tulizonazo kwanza, yaani timu zote bado, yaani tukishasema kwamba kuhusu kupata fomu ya timu au kuona ule mpira ambavyo timu zetu tumezizoea bado, lakini ukiangalia kwa hali halisi kuanzia tangu ligi ianze, hasa kwenye mechi za kimataifa na ligi ilipoanza, kuna shida ya timu kutokuonyesha muunganiko, hasa hususan Simba, Yanga, Azam. Ni kwamba tusichopenda kuambiwa wa mashabiki, yani pale timu inapokosea, wewe ukisema kwamba timu hii ina shida hii, wewe unaonekana.
Kwani Azam na yenyewe bado haijaunganika?
Hata Azam bado, hata Azam bado, sawa, hata Azam bado, sawa,
Azam ya Ibenge. Hii Azam ya Ibenge. Kwa bado kuna shughuli ya kufanya pale.
bado kuna shughuli na safari hii waangalie kuanzia Simba, hasa mechi hizi kuanzia hii ilivyoanza mpaka mechi ya 10. Hizi timu zote muda wote inaweza ikaangusha alama ikikutana na timu ambazo hizi ndogo ambazo ziko serious.
Kama ambavyo Azam amedondosha alama.
Kama Azam jana, kwa sababu Azam jana kilichowakwamisha bado ile timu muunganiko haina. Kila mchezaji anacheza kwa jitihada zake binafsi, na hilo nalirudisha kwenye Simba. Jana ulikuwa unaiona Simba imecheza kitimu dakika za mwisho.
Lakini mwanzoni
Mwanzoni kila mtu alikuwa anacheza anavyojua yeye, yaani ili mradi aisaidie timu ikapate matokeo. Yanga kilichoafirisha Mbeya City ndio hicho hicho, hakuna kingine, sio uwanja, kwa sababu ule uwanja kila mwaka wanaenda pale pale, sawa, kila mwaka wanaenda, ila kwa sababu timu hazina muunganiko, hamna ile combination ya kusema kwamba sasa hawa tunacheza hivi kwa niaba ya kutafuta kitu hiki, ila isipokuwa sasa watu wanatumia uzoefu kwa kupata matokeo.
pale pale
Ndio maana umeona juzi alivyoshikwa Pacome, alivyoshikwa Max Nzengeli, timu imekufa. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya timu zetu. Lakini shida wa Tanzania, tukielezana ukweli, watu wanakuona wewe msaliti, ila Simba, Yanga, Azam bado hawajajipata.